Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 10 wauawa katika ghasia huko ukanda wa Gaza baada ya waandamanaji kupambana na polisi wa Israel. Ghadhabu zajitokeza Marekani baada ya Urusi kuwafukuza wajumbe wake 60 ikilipiza kisasi hatua ya Marekani ya kuwafukuza maafisa wake wa kibalozi. Kimo sio hoja, kwani mambilikimo nchini Kenya wameanzisha kilabu yao ya kandanda, lakini kuna changamoto.
Kulingana na ile kipimo tunafaa kucheza ni mpira mdogo, na sisi tunatumai ya kwamba tukiweza kufanya mazoezi na hii, tukifika kama ni huko Amerika, tukicheza hiyo ndogo itakuwa rahisi sana kumanage.
Na katika habari za michezo hii leo, pigano la kufa na kupona nchini Uingereza, bingwa wao Anthony Joshua anapokutana na Joseph Parker katika shindano la mataji ya dunia ya wizani nzito.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Wapalestina 10 wanaripotiwa kuuawa katika maandamano kwenye mpaka wa Israel eneo la Gaza. Inasemekana ni mwanzo wa maandamano yaliyopangwa kuendelea kwa majuma kadhaa kushinikiza wakimbizi waruhusiwe kurudi katika nyumba zao zilizoko Israel. Mabomu ya kutoa machozi yameripotiwa kutumika na wanajeshi wa Israel kuwatawanya waandamanaji. Kulingana na maafisa wa Palestina, zaidi ya watu 350 wamejeruhiwa katika makabiliano hayo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Wanayeita maandamano makuu ya kurudi. Maelfu ya Wapalestina wanakusanyika katika mpaka wa Israel na Gaza. Maandamano ya siku ijulikanayo kama ya ardhi. Wapalestina wanaiadhimisha kila mwaka wakitaka wakimbizi kuruhusiwa kurudi katika nyumba zao ambazo sasa ziko Israel. Lakini mwaka huu makundi ya Kipalestina yakiongozwa na Hamas yanayowahimiza wanaowaunga mkono kujitokeza kwa maandamano yatakayoendelea kwa zaidi ya majuma 6. Maandamano hayo yameenea kote katika mpaka wote kati ya Israel na Gaza, kutoka Rafa kusini hadi Beit Hanun iliyoko kaskazini. Kuna kambi 5 za kuhudumia idadi kubwa ya watu wanaojitokeza. Kati ya waandamanaji ni familia za Kipalestina za kila umri.
Leo ni siku ya mabadiliko kwa watu wetu katika historia ya vita na harakati za kitaifa kutafuta uhuru na kurudi katika ardhi yetu. Leo watu wetu kutoka Gaza, Ukingo wa Magharibi na hata walio katika ardhi iliyonyakuliwa mwaka 48 na kutoka mataifa mengine ni mwamko mpya.
Wizara ya mambo ya nje ya Israel inasema maandamano hayo yamekusudiwa kuchochea ubishi na Israel. Wamesema Hamas inachezea maisha ya raia wake na sasa inawaonya watu wasiohusika katika maandamano hayo. Wanajeshi wa Israel wametumwa katika eneo hilo na wanasema waandamanaji wanarusha mawe na kuwasha moto, na hivyo walilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi kuwasogeza mbali na mpaka. Wapalestina kadhaa sasa wameuawa na mamia zaidi kujeruhiwa, na idadi hiyo inaongezeka.
Uliwaona wote waliojeruhiwa leo? Hatutoki hapa mpaka tutakaporejeshewa ardhi yetu. Natumai tumewasilisha ujumbe huo leo kwa wazi. Ni kipi kingine kinaweza kutokea zaidi ya yote tuliyoyapitia? Tumepigwa na kuumia kwa muda mrefu.
Mbali na mpaka, hafla hii ilikuwa zaidi ya maandamano. Kulikuwa na michezo na hata maonyesho ya kitamaduni. Waandamanaji hawa wanaonekana hawana haraka ya kuondoka hapa. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini Senegal, Khalifa Sall amepewa kifungo cha miaka 5 kwa makosa ya ufisadi. Kesi hiyo iliyozua utata iliangazia namna zaidi ya dola milioni 3 za umma zilivyotoweka. Bwana Sall ambaye ndiye meya wa mji mkuu wa Dakar amekutwa na hatia ya kughushi stakabadhi. Msaidizi wa mke wa rais wa Ufaransa Brigitte Macron amewasilisha malalamishi yake rasmi ya kisheria baada ya kufanya majaribio kadhaa ya udanganyifu kutumia jina lake. Katika siku chache zilizopita, walaghai wametumia nyaraka za barua pepe kutoka anwani sawa na ile ya Ikulu, wakiitisha nyumba katika hoteli za kifahari na kutengewa chakula cha jioni kwa jina la Bi Macron. Washauri wa mahakama nchini Marekani wamemwondolea mashtaka mkewe mshambuliaji aliyewaua watu 49 mjini Florida miaka miwili iliyopita. Nur Salman alikuwa ameshtakiwa kwa kuhujumu uchunguzi na kumsaidia mumewe Omar Mateen katika shambulio dhidi ya mgahawa wa wapenzi wa jinsia moja wa Pulse. Mateen ambaye alidai kuhusika na Islamic State aliuawa katika majibizano na polisi. Marekani inasema huenda ikachukua hatua zaidi baada ya Urusi kuwafukuza wajumbe 60 wa ubalozi wa Marekani pamoja na maafisa wengine. Hatua hiyo ya Urusi ni ya hivi karibuni kabisa katika mfululizo wa hatua za kulipizana kisasi. Hatua hizo zimechukuliwa kutokana na jaribio la kutaka kumuua jasusi ndumila kuwili wa Urusi Sergei Skripal na binti yake hapa nchini Uingereza mwezi uliopita. BBC imeelezwa kuwa Yulia Skripal hivi sasa amepata fahamu na anaongea. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Shinikizo za kidiplomasia hazijawahi kutokea kama hivi. Wajumbe wa kibalozi wa Urusi wamefukuzwa, mabalozi wa nchi za kigeni wameitwa baada ya shambulio kufanyika Salisbury nchini Uingereza. Halikuwa ni swala la kama Urusi nayo itajibisha, bali ni lini ingejibisha. Leo mabalozi wa nchi 23 zilizowafukuza wajumbe wa kibalozi wa Urusi waliitwa mmoja mmoja kwenda wizara ya mambo ya nchi za nje ya Urusi mjini Moscow, ambako walijulishwa juu ya mafukuzano ya kulipizana kisasi kutokana na ufukuzaji wa wajumbe wa kibalozi uliofanyika awali wa kuiunga mkono Uingereza. Urusi ilizielezea hatua za nchi hizo kuwa za uchokozi na sio za haki. Balozi wa Uingereza alikuwa na maoni mengine.
Ni swala la utumiaji wa silaha kemikali katika mitaa ya Uingereza ambayo imetishia maisha ya watu wengi nchini mwangu. Tuliuliza Urusi maswali fulani na bado hatujapokea majibu ya kutosha maswali hayo.
Msemaji wa serikali ya Urusi alisema kuwa Urusi haihimizi vita vya kidiplomasia, lakini imeieleza Uingereza kuwa ni lazima ipunguze zaidi kikundi cha wajumbe wake wa kibalozi katika muda wa mwezi mmoja. Hii inafuatia matangazo ya awali kuwa inawafukuza wajumbe 60 wa kibalozi wa Marekani kulingana na wajumbe 60 wa kibalozi wa Urusi ambao Marekani imewafukuza. Shambulio la gesi ya neva lililofanywa wiki tatu zilizopita limemwacha Sergei Skripal na binti yake Yulia wakipigania maisha yao. BBC inafahamu kuwa Yulia hivi sasa amepata fahamu na anaongea. Baba yake hata hivyo bado ni mgonjwa mahututi. Nchi za Magharibi zimetoa risala madhubuti hapa kuhusu Salisbury. Urusi nayo ina ujumbe wake kwa nchi za Magharibi: usiizonge Urusi. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar. Naam, habari zetu kuu usiku huu ni pamoja na ile ya kuhusu Israel ambapo inaarifiwa kuwa Wapalestina wasiopungua 5 wameuawa kwa kupigwa risasi walipokuwa wakiandamana kwa wingi katika mpaka baina ya Gaza na Israel. Wanataka waruhusiwe kurejea kwenye nyumba zao zilizopo nchini Israel.
Urusi imeitaka Uingereza ipunguze zaidi kikundi cha wajumbe wake wa kidiplomasia nchini Urusi katika muda wa mwezi mmoja. Urusi inasema ukubwa wa kikundi cha wajumbe wa kidiplomasia wa Uingereza nchini Urusi lazima uwe sawa na ukubwa wa kikundi cha wajumbe wa kidiplomasia wa Urusi nchini Uingereza. Kikosi cha kulinda amani Liberia kimemaliza muda wake leo baada ya kukaa miaka 15 nchini humo, nchi ambayo kwa sasa imebadilika sana kutokana na hali ya vita na kuwa na amani. Kikosi cha UNMIL na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka 2003, baada ya muongo mmoja wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, watu karibu robo milioni waliuawa. Kikosi chenyewe cha Umoja wa Mataifa kilipoteza askari wake 202 katika kipindi hicho. John Solombe anatuarifu zaidi.
Risasi na umwagaji damu. Liberia iliharibiwa vibaya na vita mara mbili vya wenyewe kwa wenyewe. Makundi mawili tofauti yalidhibiti nchi, yaliwalevya askari watoto kwa dawa na kuwalazimisha kufanya ukatili mbaya dhidi ya raia. Karibu robo milioni ya watu waliuawa katika mgogoro mbaya wa kivita. Vikosi vya serikali na waasi viliua na kuwakatakata watu, vilitumia ubakaji kama silaha za kivita. Vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa vikijulikana kama UNMIL viliwanyang'anya silaha makumi kwa maelfu ya wapiganaji na kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Miaka miwili baadaye, nchi ikamchagua Ellen Johnson Sirleaf, mwanamke wa kwanza barani Afrika kuchaguliwa kuwa rais wa nchi, akapongezwa kusaidia kuleta amani. Mwaka 2006 Ellen Johnson Sirleaf aliunda tume ya ukweli na maridhiano kuweka kumbukumbu za unyanyasaji, kuwatambua wahalifu na kuchunguza ukiukwaji mbaya wa haki za binadamu ikiwemo mauaji ya kikatili. Lakini mkazo zaidi ukawa kwenye maridhiano na kuijenga upya nchi. Hakukufanyika mashtaka yoyote ya uhalifu wa kivita mpaka hii leo. Badala yake ni vikosi vya kulinda amani vikisaidia kutuliza nchi na kuwahamasisha maelfu ya wakimbizi kurejea nyumbani, kisha kufungua njia kwa uchaguzi wa amani na kidemokrasia. Wakati kazi kubwa imefanywa na vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani nchini Liberia, vimetoka na kuachwa na kashfa mbaya ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, lakini wa Liberia wengi wanashukuru kwa kazi kubwa iliyofanywa na vikosi hivi kuituliza nchi na kusonga mbele. Miaka miwili iliyopita, Umoja wa Mataifa umekabidhi jukumu la usalama wa nchi kwa mamlaka nchini Liberia. Huku kikosi kikiwa kimemaliza kazi yake rasmi, Liberia sasa inasimama kwa miguu yake miwili. Lakini hata hivyo, nchi bado inakabiliwa na changamoto nyingi mbele na kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya miaka mingi ya vita. Na suala la utawala bora likipewa kipaumbele, maafisa wa kijeshi watahitaji kuhakikisha kuna nidhamu kubwa ndani ya jeshi. John Solombi, BBC.
Sikukuu ya Pasaka imeanza, lakini katika siku za mwisho za kipindi cha Kwaresma, ambayo kwa Wakristo wengi inamaanisha kuwa ilikuwa siku ya mwisho ya kujinyima vitendo vya raha kama vile kula nyama au hata sigara. Lakini Wakristo nchini Pakistan wanaadhimisha Kwaresma kwa kufunga kwa saa 24 na kula chakula mara moja tu wakati wa jioni, kama vile majirani wao Waislamu wanavyofanya wakati wa mwezi wa Ramadhani. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Wakati wa kipindi cha Kwaresma, kanisa la St Mary huwa na shughuli nyingi siku za Ijumaa na Jumapili. Kuna Wakristo zaidi ya milioni 3 nchini Pakistan. Karibu nusu yao ni Wakatoliki na wengine ni Waprotestanti. Waumini wengi kutoka madhehebu haya mawili hufunga wakati wa Kwaresma na hula tu mara moja kwa siku. Kufunga hutajwa katika Biblia, lakini mazoezi haya ni kutokana na desturi.
It's the local spirituality because of the
Wameamua kufunga kwa namna hii kutokana na ushawishi wa dini za Kiislamu na Kihindu, lakini tunapata mwongozo wetu kutoka kwa Biblia na maisha ya Yesu Kristo.
Si lazima kufunga na hujafanya dhambi usipofunga, lakini ukifunga utapata kheri.
Nyumbani kwa David watu wanajiandaa kula.
Tunaanza kula 12 jioni, lakini sana sana tunatamani kikombe cha chai. Hatupiki chakula maalum, tunaandaa kile tunachokula kwa kawaida.
Wakati wa kufuturu masaa ya jioni, wao huanza na sala. Waislamu hufuturu wakati kama huo katika mwezi mtukufu wa Ramadan, na ni desturi kama hii ambayo imewapatanisha jamaa hawa.
Marafiki zangu Waislamu wanapofunga wakati wa Ramadhani, mimi hujumuika nao wakati wa kula. Wakati mwingine mimi hufunga pia, kwa sababu sisi huwa pamoja mara kwa mara. Inapofika wakati wa Kwaresma, pia hao huniandalia chakula.
Raia ambao ni Wakristo nchini Pakistan hushambuliwa na wapiganaji, lakini jinsi wanavyoadhimisha Kwaresma hudhihirisha mizizi yao katika utamaduni wa eneo hilo. Beryl Ombani, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Karibu tena na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya na taarifa za michezo. Zawadi, karibu.
Asante Mariam. Kesho Jumamosi ya Machi 31 mwaka 2018, iandike kabisa katika kumbukumbu zako, maana pigano kubwa katika historia ya Uingereza linafanyika. Anthony Joshua anasema anataka kuondoa msisimko ulioko juu ya pigano lake na Joseph Parker. Mataji ya Joshua ya IBF na WBA yanakuwa hatarini kupotea, huku Parker akitafuta kuhifadhi taji lake la ubingwa wa WBO wizani nzito. Zaidi ya mashabiki 78,000 watahudhuria pigano hilo, kama anavyoeleza zaidi Dayo Yusuf.
Cardiff, mji wenye historia kusini magharibi mwa Uingereza. Hivi karibuni, hata hivyo, imesifiwa kwa kuandaa mashindano makubwa ya michezo mbalimbali, lakini mwisho wa wiki hii ndiyo mama ya mashindano yote. Anthony Joshua anakutana uwanjani na Joseph Parker, mara ya kwanza kabisa kwa wanamasumbwi wanaoshikilia ubingwa wa dunia wa wizani nzito kupigana katika ardhi ya Uingereza. Kwa Joshua ni pigano zito, kwani hajawahi kutishiwa kupoteza mengi kuliko sasa.
If I make a mistake, they're going to capitalize.
Nikifanya makosa yoyote, najua hapo ndipo watakaposhikilia, na sitaki kuwapa fursa hiyo. Sitaki kukaa hapa na kujidanganya kuwa haiwezekani kushindwa, lakini pia sitaki kuwapa urahisi wa kunishinda. Kwa hiyo najitolea kabisa kimwili na kiakili kuhakikisha niko fomu ya juu.
Na hapa wanamasumbwi hawa wanaweka mezani rekodi zao za bila kushindwa hata pigano moja, na mshindi atanyakua mataji matatu ya dunia kati ya manne yanayotambuliwa. Japo yeye ni shujaa nyumbani kwao New Zealand, Parker hajawahi kushiriki pigano katika jukwaa kubwa kama hili. Ushindi wake kweli utavuruga hesabu.
Nasubiri kwa hamu kupigana mbele ya watu 80,000. Nimejiandaa kwenda raundi 12, lakini najua kuwa nikimpata ngumi moja safi kabisa ataanguka, na asipoanguka basi mimi nakazana naye hadi nimtoe nje.
Joshua amepanda cheo kwa mbwembwe nyingi katika mchezo huu na amebeba sasa matumaini makubwa ya taifa nzima ambayo lazima atimize. Dayo Yusuf, BBC.
Hatimaye tunarejea mechi za ligi kuu ya England ambapo Manchester City kama tujuavyo walifuzu kushiriki klabu bingwa Ulaya mnamo Machi 12 na sasa wanahitaji alama 9 katika mechi zao 8 zilizosalia ili kujihakikishia ushindi wa ligi kuu ya England au hata chache zaidi iwapo washindani wao watateleza. Japo wamekuwa na rekodi nzuri msimu huu, kesho wanakutana na Everton ambao wamekuwa kikwazo kikubwa sana kwao, huku wakishindwa kuwafunga kabisa na kupata sare 3 na kupoteza mechi moja dhidi yao msimu huu. Crystal Palace wanasubiri uhakikisho wa Wilfred Zaha ambapo amepona jeraha la goti ambalo limemkosesha mazoezi wiki chache zilizopita. James Tomkins na Alexander Sorloth hawana uhakika wa kucheza pia. Liverpool watakuwa bila Joe Gomez ambaye amejeruhiwa mguu wake wakati akichezea England. Wanasoka wetu Salim Kikeke, Hamis Kizigo na Omari Mkambara watakusindikiza kesho katika mechi hii na Liverpool. Mchezaji kiungo wa Manchester United Tosin Kehinde amedhamiria kuichezea timu ya taifa ya Nigeria. Tosin mwenye umri wa miaka 19 anayechezea kikosi cha Man U cha vijana chini ya miaka 23 ana haki ya kuchezea nchi zote mbili, Nigeria na England, lakini anasema anapendelea zaidi kuchezea Super Eagles.
Kehinde alikutana na maafisa wa shirikisho la soka la Nigeria NFF Jumapili iliyopita akiwa na wazazi wake kuanza maandalizi ya hati zake kimataifa. Anasema ametiwa moyo sana na Alex Iwobi wa Arsenal na angependa kufuata nyayo zake na kutimiza ndoto zake za kuichezea timu ya taifa Super Eagles katika michuano ya kombe la dunia. Mariam, ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Zawadi. Na katika taarifa zetu nyingine, watu walio na kimo kifupi kuliko cha kawaida maarufu mbilikimo huwa wanapitia changamoto sio haba katika maisha yao ya kila siku. Wakiwa na kimo kisichozidi futi 4 na inchi 10, wengi huwa wanakata tamaa maishani, huku wengine wakiishi maisha duni kutokana na kunyanyapaliwa na jamii. Hata hivyo, shirika moja nchini Kenya linalojumuisha watu hao wa kimo kifupi limeanzisha kilabu ya soka ambayo ni ya kwanza kabisa nchini humo kwa lengo la kukabiliana na unyanyapaa ndani ya taifa hilo na pia nje katika nchi za kimataifa. Mwandishi wa BBC Anthony Irungu alitembelea klabu hiyo wakati wa mazoezi na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa katika uwanja wa City Stadium jijini Nairobi, klabu ya Lion Stars inaanza mazoezi ya kila wiki. Inawabidi kutumia nafasi ndogo waliopewa. Wanaishi katika ulimwengu uliojengewa watu wa kimo kirefu. Wakati huu ambapo wanajiandaa kushiriki mechi ya kirafiki, inawabidi kukabiliana na changamoto zilizopo.
Unapata yani anarusha mpira juu akiexpect atapiga kitu kubwa, inapiga natoka hapa inaenda hapo. Kwa sababu ya nini? Hewa. Kulingana na ile kipimo tunafaa kucheza ni mpira mdogo, na sisi tunatumai ya kwamba tukiweza kufanya mazoezi na hii, tukifika kama ni huko Amerika, tukicheza hiyo ndogo itakuwa rahisi sana kumanage. Na pia kama unaweza piga hii uzito ukaweza kufunga goli, ala ile ndogo utatoboa basi.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kuna takriban watu 3,000 walio na kimo kifupi nchini Kenya. 600 wameungana na kubuni shirika la kushughulikia maslahi yao na pia wameunda timu ya soka maarufu kama Lion Stars. Leo Lions wanashiriki mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya wanawake Nairobi County Queens. Mechi hii ni ya kwanza ya msururu wa mechi kadhaa za kujitia makali wakati wakijiandaa kwa dimba la kimataifa nchini Marekani baadaye mwaka huu. Soka ni mchezo wa kimataifa unaunganisha watu wote, jamii zote, tabaka tofauti na pia tamaduni. Hapa mchezo huu unatumika kuleta usawa na kumaliza unyanyapaa. Umoja wao umewapa nguvu, japo wengi wanapitia changamoto nyingi kila siku, hususan wakati wa kutafuta kazi na kutembea kutoka eneo moja hadi lingine.
Jukumu la kulianzisha ni kwamba tuweze kucreate hiyo awareness, ndio watu wajue, wale ambao wako kwa mashinani wenye hawajui kama kuna watu wafupi ambao hucheza mpira waweze kujua, wale ambao maybe wamefichwa na wazazi wao kwa sababu ya kuwa wana kimo kifupi, pia hao wazazi waweze kuwatoa, wawapeleke shule, waweze kuambia pia kuna hii kikundi ambayo imeanzishwa Kenya na inaendelea kuwapatia hii empowerment ya aina hii.
Hali ya anga Nairobi huwa haitabiriki, lakini kwa sasa inatoa nafasi mwafaka ya kutangamana baina ya wanasoka kutoka pande tofauti. Mvua inapopungua, wanarejea uwanjani na mechi inaendelea. Hii sio mechi ya kawaida. Wanapocheza hawaoneshi ujuzi wao pekee, bali nia kuu ni kubadili kasumba dhidi ya watu wenye kimo kifupi. Anthony Irungu, BBC, Nairobi.
Na basi kwa taarifa hiyo hatuna cha ziada.
Mimi ni Zawadi Machibya na kutakia Pasaka njema.
Na mimi ni Mariam Omar, vile vile nakutakia Pasaka njema. Lala unono.